Wewe ambaye unaandika, andika. Biblia ni neno la Mungu. Ni somo nyeti sana ambalo nahitaji kila mmoja ambaye ameokoka aweze kulipata. Lengo la somo hili, kabla sijaendelea nikupe lengo. Lengo la somo hili ni kila mmoja auelewe ukweli wote kuhusu Biblia ilivyopatikana. Ndilo lengo hasa. Kila mmoja auelewe ukweli wote, ukweli wote kuhusu Biblia ilivyopatikana, lakini sio kupatikana tu, ilivyovuviwa, sio kuvuviwa tu, na jinsi inavyoweza kutumiwa. Kila mmoja aelewe ukweli wote kuhusu Biblia ilivyopatikana, pili ilivyovuviwa, tatu na jinsi inavyoweza kutumiwa. Kila mmoja aweze kuifuata. Biblia ndilo neno la Mungu tunalotakiwa kulifuata maisha yetu yote. Kwa hiyo huwezi kulifuata kama hujajua ukweli ulivyopatikana, ulivyovuviwa na unavyoweza kutumiwa kwa kila mmoja, ili uweze kufuata ukweli huu. Kwa hiyo hili ndilo lengo letu la somo. Mstari wa ufunguo Danieli 9 mstari wa 2. Danieli 9:2. Kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 2. Mstari huu wa 2 ndio unaofafanua neno Biblia. Neno Biblia halijaandikwa ndani ya Biblia kwa sababu ni neno la Kiyunani lenye tafsiri yake vitabu, na neno hilo vitabu ndilo tunaloliona kwenye Danieli 9 mstari wa 2. Biblia inasema katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu. Neno hilo vitabu ndilo linamaanisha Biblia. Biblia ni vitabu. Ni vitabu 60 na ngapi? 66. Kwa hiyo anaposema kwa kuvisoma vitabu haina maana. Kuna mwingine nilisikia anasema nunua vitabu, kwa sababu Daniel alipovisoma vitabu aliujua ukweli. Vitabu hapa vinavyoongelewa ni neno la Mungu, ambalo hilo neno la Mungu ndio tunaita nini? Biblia. Amen. Anasema kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii na kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Somo hili la siku za mwisho huwa nalifundisha sana kwa level ya diploma. Juzi nilikuwa naliongea sana somo hili kwa undani sana kwa maaskofu pamoja na wachungaji. Nimelifundisha wiki nzima kwa watumishi wa Mungu, maaskofu na wachungaji. Walikuwa wanasikiliza ujumbe huu. Na hiyo semina nitairusha, bado hilo somo linaandaliwa ili niweze kulirusha mtandaoni, lakini la kitabu cha Ufunuo chote nimeshalirusha. Kitabu chote cha Ufunuo nimekifafanua kwa muda wa lisali moja na nusu, saa moja na nusu, nikawa nimekifundisha kitabu chote. Ukiingia mtandaoni utaona somo hilo, na viewers ni nyingi, watu wengi sana wanaliangalia. Ni masomo ya wachungaji kwa ajili ya kufundisha kanisani. Sasa huu ndiyo mstari wetu wa ufunguo wa somo letu. Somo letu lina mambo sita. Jambo la kwanza, maana ya Biblia. Maana ya neno Biblia. Neno Biblia linamaanisha nini? Amen. Biblia ni kitabu chenye maagano mawili. Andika, Biblia ni kitabu chenye maagano mawili. Moja, Agano la Kale. Pili, Agano Jipya. Hii ndiyo maana ya kwanza ya Biblia. Biblia ni kitabu chenye maagano mawili. Agano ni patano. Amen. Jina hili Biblia ni neno la Kiyunani lenye maana vitabu. Ni neno la Kiyunani lenye maana nini? Vitabu. Hiyo ni mbili. Andika vizuri kabisa, twende. Moja, nimesema Biblia ni kitabu chenye maagano mangapi? Mawili. Agano la Kale na Agano Jipya. Pili, Biblia ni neno la Kiyunani lenye maana vitabu. Neno Biblia hutajwa katika tafsiri ya Kiyunani Septuaginta. Hilo ni gumu, acha kuliandika, litakusumbua. Septuaginta ni neno ambalo limetumiwa toka Agano la Kale kwenye Kiebrania na Agano Jipya kwenye Kiyunani. Kwa hiyo limetumika katika lugha zote mbili. Nataka usikie, hata kama huwezi kuandika, nataka usikie haya. Amen. Tupo na maana ya neno Biblia. Somo letu, Biblia ni neno la Mungu. Biblia ni neno la Mungu. Mstari wetu wa ufunguo Danieli 9 mstari wa 2, na tumeanza na maana ya Biblia. Somo letu katika mgawanyo lina mambo sita. Lina mambo sita. Moja, maana ya Biblia. Moja, maana ya Biblia. Na hapa maana ya Biblia tunapata maana tatu. Maana ya kwanza, Biblia ni kitabu chenye maagano mawili, Agano la Kale na Agano Jipya. Pili, Biblia ni neno la Kiyunani lenye maana vitabu. Tatu, Biblia ni neno ambalo linatafsiriwa na neno linaitwa Septuaginta. Septuaginta. Septuaginta ni neno ambalo limetumika Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa wewe unayetaka herufi, andika SE, Sep, SEP, Sepu, SEP TU 2. Alafu hapo mbele unaandika Jinta. Kwenye G hapo tumia G, Ginta, Jinta, Ginta.
Usiweke J, tumia G. Hii ndiyo maana ya tatu tunayoiona ya Biblia. Tumeelewa vizuri watoto wa Bwana mlioko hapa na wale mnaonitazama. Bwana wabariki kwa jina la Yesu aliye hai. Kama unabarikiwa sema amina kokote uliko kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Neno Biblia namba 4 hiyo, namba 4. Maana ya Biblia bado tunamalizia. Zipo maana zaidi ya hizi, lakini nikupe hizi 4. Neno Biblia lipo katika wingi. Biblia ni neno ambalo linamaanisha nini? Wingi. Ndio maana tumeona ni vitabu. Vitabu si ni wingi jamani? Umoja wake linaitwa Biblos. Badala ya Biblia kwenye lia unaweka OS, Biblos. Hiyo ndiyo umoja, au Biblio, yaani kitabu. Ezra kwenye karne ya 13 ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa maandiko. Mwenyekiti wa maandiko Ezra akawa ameikusanya, yeye ndiye aliyeikusanya. Kwa hiyo imekusanywa karne ya 13 na kuanza kutumika kwa jina la Biblia karne ya 13. Karne ya 13, majina iliyokuwa inatumia. Sikiliza, hilo ni jambo la pili. Tumeona maana ya Biblia, tunaendelea maana ya pili sasa. Nani? Sehemu ya pili, jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili. Imetumia majina gani Biblia? Mtu anapokuuliza Biblia ilitumia majina gani inapotoka? Ndiyo maana wengi kwa sababu ya majina haya, wengine waliikataa wakasema sio neno la Mungu. Kwa nini Biblia imekuwa na vita? Watu wengi wameikataa. Kwa nini? Kwa sababu majina yaliyokuwa yanatumika haina jina moja, ina majina zaidi ya 20. Hapa mimi nina majina 25 yanayoongea tu Biblia ni nini. Jina lililokuwa linatumika badala ya Biblia, yani badala ya Biblia lilitumika jina gani? Ninayo majina hapa mangapi? 25. Lakini nikupe machache ili uweze kuelewa. Jina la kwanza lililokuwa linatumika ni kitabu cha Bwana. Andika twende, kitabu cha Bwana, Isaya 34 mstari wa 16. Unaweza ukapewa mtihani na mwalimu kwamba taja majina yaliyokuwa yanatumika kuanzia karne ya 13 wakati Ezra anakusanya haya maandiko. Majina yaliyoanza kutumika ni majina gani? Moja, unamwambia mwalimu yalianza kutumika majina ya Biblia kwa maana ya moja, kitabu cha Bwana, Isaya 34 mstari wa 16. Kumbe Biblia sio kitabu cha Wakristo. Mnanisikia? Biblia sio kitabu cha Wakristo, ila ni kitabu cha Bwana. Watu wote waseme amina, na iwe hivyo kwa jina la Yesu aliye hai. Watu wote waseme amen. Kwa hiyo Biblia sio kitabu cha Wakristo, ni kitabu cha Bwana. Isaya 34:16 inathibitisha. Lakini pili, Biblia ni kitabu cha Musa. Kwa nini kitabu cha Musa? Kwa sababu Musa ameandika mwanzo wa Biblia. Kwa hiyo ikaonekana vile vitabu vya mwanzo ni vyake. Inaitwa kitabu cha Musa. Hilo ni jina la pili. Kwa hiyo ndiyo maana kilikuwa na vita kubwa, watu wengi wanakipinga, wanasema hicho kitabu hapana, hicho kitabu ni cha Musa, sio neno la Mungu. Kwa nini? Kwa majina kilichokuwa kinatumia zaidi ya jina lake halisi la Biblia. Mnanielewa kanisa la Bwana? Marko sura 12 mstari wa 26.
Marko 12:26. Naomba nifungue baadhi ya maandiko nitakuwa nasoma. Marko sura ya 12 mstari wa 26. Biblia inasema hivi: na kwa habari ya wafu ya kwamba wafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti? Maajabu kabisa. Sura ya nini? Ya kijiti, jinsi Mungu alivyomwambia akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Unaona hapo kinaitwa kitabu cha nani? Cha Musa. Lakini jina lingine lililokuwa linatumika kiliitwa kitabu cha Isaya. Andika twende. Na wewe unayenitazama andika vizuri. Hii ni elimu ninayokupatia, elimu ya kiroho, ni theolojia ya kiroho ninakupatia. Mambo haya ilitakiwa uyapate kwenye vyuo vya Biblia, lakini yanakufikia hapo hapo ulipo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu aliye hai. Kinaitwa kitabu cha Isaya. Isaya, kitabu cha Isaya. Tayari umeandika Luka 3 mstari wa 4, na wenyewe naomba nisome Luka 3:4. Tuthibitishe haya majina yaliyoanza kutumika karne ya 13 katika ulimwengu wetu tunaoishi. Luka 3 mstari wa 4. Biblia inasemaje? Biblia inasema kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya. Neno chuo ni kitabu, chuo ni kitabu. Neno chuo, kitabu, chuo cha Isaya, kitabu cha Isaya. Amen. Luka 4:17 hadi 18. Sogea mbele tena twende. Luka 4:17 na 18. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Huyu ni nani? Ni Yesu. Yesu anapewa chuo cha nabii Isaya, kinaitwa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Hili ndilo lililonileta kwenu. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu mimi, kwa maana amenitia mafuta, sio mafuta ya Mwamposa wala ya Suguye. Haya sio mafuta ya wale mitume na manabii. Haya ni mafuta ambayo ni Roho Mtakatifu. Maana usipo tafsiri watu watasema, mchungaji, kumbe una mafuta na hautupatii. Mtu mmoja akatoka Dar es Salaam, alikuwa mtoto wake amechukuliwa Freemason, akaja kwangu. Alipokuja kwangu akaniambia, mchungaji, naomba niombee, mtoto wangu amechukuliwa Freemason. Nikamwambia umejuaje? Akasema nimeenda kwa mganga nimeambiwa. Nikamuuliza unasali kanisa gani? Akataja makanisa ya mitume na manabii wa uongo hao wa mafuta na maji. Nikamwombea, nikamwambia Mungu wetu anaweza kufanya, rudi nyumbani, mwanao atapatikana. Baada ya siku mbili akaniambia mwanangu amepatikana. Nikamwambia siamini, leta hapa huyo mtoto. Kwa hiyo akabeba yule mtoto, akabeba kitambaa cha suti nyeusi. Hiyo suti Mungu anisaidie, bado yuko hapo ndani, sijawahi kuivaa. Akabeba kitambaa cha suti, akabeba viatu. Viatu nilimpa mzee wangu wa kanisa, vilikuwa vinanibana, maana hakujua namba yangu. Akabeba vesti za ndani, zile vesti ambazo zinauzwa 15,000, wengine wanauza 12. Akabeba kota hapo, akabeba na hela 200,000 kuleta shukurani. Akaniambia mtoto ni huyu, sadaka yangu ya shukurani ni hii. Akatoa na vitu vingine, kulikuwa na shuka sijui na nini, vitu vingi tu alitoa. Baadaye wakati tunaagana, ananiambia baba mchungaji, sasa ninaondoka kurudi Dar, naomba ulinzi, nipe kitu kinilinde. Yaani anataka maji au mafuta ya mlinde. Nikamwambia hivi, wakati ninakuombea, wakati tunaomba, Nilikupa maji? Hapana. Nilikupa chumvi? Hapana. Kitunguu swaumu? Hapana. Hoho? Hapana. Sasa leo unataka vya nini? Bwana ametenda. Huyo aliyetenda ndiye aliye ndani yako, nenda naye huyo huyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu wetu si wa vitu, ni Mungu wa neno lake. Yeye ni Mungu wa nini? Wa neno lake. Huwezi kumtenganisha na neno lake. Lingine la nne, jina la nne kinaitwa kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi, Luka 20:42. Luka 20:42. Jina lingine kinaitwa kitabu cha Manabii, Matendo 7:42. Unasikia kinavyoitwa hiki kitabu? Kwa hiyo wengi wakisikia hayo majina wanasema Biblia sio neno la Mungu. Hapana. Neno la Mungu lililo duniani pekee ni Biblia. Kitabu ambacho ni neno la Mungu ni Biblia. Hakuna maneno ya Mungu mawili, kuna neno la Mungu moja. Vitabu vingine vyote ni vya dini kulingana na wafuasi wao walivyovianzisha, walioanzisha hizo dini, na hata wao wanaelewa. Unanisikia? Lakini pia bali na kuitwa kitabu cha manabii, kinaitwa kitabu cha Torati. Wagalatia 3:10. Kitabu cha Torati. Hilo ni jina la ngapi kwa mnaoandika? 7. Kinaitwa kitabu cha makanisa. Kitabu cha makanisa 7. Kitabu cha makanisa 7. Yale makanisa 7 ambayo yako Ufunuo sura ya 2 na ya 3. Kitabu cha makanisa 7, unaliona neno hilo kwenye Ufunuo 1:11. Ufunuo 1:11. Na mengine mengi. Majina yapo mengi, yapo karibu 25. Sasa siwezi kuyataja yote. Umeona majina ya Biblia tofauti na neno Biblia. Amen. Jambo la tatu ambalo nataka tulione baada ya kuona maana ya Biblia na majina yaliyotumika kuanzia karne ya 13 mpaka leo yanaendelea, ni hayo tuliyoyaangalia, majina machache kati ya mengi. Jambo la tatu tuangalie matumizi ya Biblia. Andikeni twende. Matumizi ya Biblia ndiyo yanafanya tuipende sana Biblia. Matumizi namba 1, Biblia ni kioo. Kioo tunakitumia. Biblia pia ni kioo. Kitabu pekee ambacho ni kioo cha kujiona maisha yako mwanadamu kinaitwa Biblia. Biblia ni nini? Biblia ni nini? Sema kwa sauti, sema Biblia ni kioo. Yakobo 1:23. Kioo kinamaanisha nini? Sikiliza kioo kinachomaanisha. Yakobo 1:23. Kioo kinamaanisha mambo mawili kwenye matumizi hapa. Yakobo 1:23. Yakobo 1:23. Kioo kinatuonyesha tulivyo mbele za wanadamu.
Sio kwamba ukiwa na kadoti hapa kwenye kioo ukakaona, ukitoka kwenye kioo kanafutika kenyewe. Ukija pia kwa wanadamu watakaona hivyo hivyo kama ulivyojiona kwenye nini? Kwenye kioo. Kwa hiyo kioo kinatuonyesha tunavyoonekana mbele za wengine. Ndiyo maana wakati nataka kuja hapa mbele mimi, mbele yenu, nilivaa suti yangu lakini sikuvaa tai, na nikajiona kwenye kioo. Hivi baada ya kuondoka kwenye kioo nina tai? Si niko vile vile? Kwa hiyo Biblia ni kioo. Kwa maana gani? Inakuonyesha ulivyo. Yaani wewe na mimi tunaonekana wazi. Hili neno linatufunua. Ukiwa mwizi, hili neno litakufunua. Ukiwa mwongo, hili neno linakufunua. Watu wote wanaona. Ukiwa mzinzi, hili neno linakufunua. Wote wanaona. Kwa hiyo hakuna kitu utakachoficha kupitia hili neno. Mimi nikitaka kukufahamu wewe, natumia neno hili kukujua. Kama wewe ni mwaminifu, neno limesema mtu mwaminifu atakuwa na nidhamu, atakuwa na hofu, atamcha Bwana. Mtu mwaminifu kwenye Zaburi 12:1. Kwa hiyo mimi nikiwa mwaminifu, neno limeshaonyesha mtu mwaminifu yukoje, mtu asiye mwaminifu yukoje, mtu anayependa ibada yukoje, mtu anayependa maombi yukoje. Neno limemaliza. Kwa hiyo hakuna kitabu kingine ambacho ni kioo cha kujiona vile ulivyo na vile ulivyo mbele za wanadamu. Kwa hiyo kioo kina matumizi ya aina mbili. Moja, kina kuonyesha ulivyo mbele za watu, kuanzia mwenyewe ulivyo mpaka watu wataona hivyo hivyo. Lakini maana ya pili ya kioo kwenye Biblia hapa sasa, neno la Mungu ni kioo kivipi? Linatuonyesha tulivyo mbele za nani? Za Mungu. Mbele za Mungu linatuonyesha tulivyo mbele za Mungu na tunavyopaswa kuwa, tunatakiwa tuweje mbele za Mungu. Neno hili ni kioo, linatuonyesha tunavyotakiwa kuwa, tunavyotakiwa kuwa. Tunatakiwa tuwe watu wa ibada ngapi? Tunatakiwa tuwe na maombi lini? Tunatakiwa tuwe na mifungo lini? Tunatakiwa tuwe na mikesha lini? Tunatakiwa tutoeje mbele za Bwana Mungu apokee sadaka zetu? Tuweje? Neno hili ndilo kioo, linatuambia tuweje, linatuonyesha tunatakiwa tuweje, tumepungua wapi, tumeongezeka wapi, wapi hatuko sawa, wapi tuko sawa, wapi tumeshuka, wapi tumepanda. Neno linakuonyesha. Kwa hiyo ukisoma neno la Mungu linakuonyesha ulivyo mbele za watu, lakini pia linakuonyesha unatakiwa uweje mbele za Mungu. Moja, uweje mbele za watu ukoje? Pili, uweje mbele za nani? Za Mungu. Neno. Pili, matumizi ya Biblia. Neno ni nyundo. Hebu sema neno ni nyundo.
Neno ni nyundo.
Linavunja vunja na kuharibu uovu wote. Wewe ukiwa muovu, kazi ya neno ni kuvunja huo uovu. Uwe mchawi, linavunja, sema amen. Uwe mwizi, amusemi, sema linavunja. Linavunja na kuharibu. Yeremia 23 mstari wa 29. Yeremia 23:29.
Je, neno langu si kama moto? Hiyo ni namba 3. Neno la Mungu ni matumizi namba 3 ni moto. Neno ni moto. Neno langu si kama moto. Hapa ametaja mambo mawili, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Neno mawe hapo ni uovu. Usije ukachukua Biblia ukaenda kutuangia mawe, ukasema Biblia inasema inavunja mawe. Neno mawe hapo ni nini? Ni uovu. Namba 3, matumizi ya Biblia. Biblia ni moto, unaunguza kila kitu cha adui na kuacha hali ya upya. Ni moto kivipi? Ni moto kwa sababu unaunguza kila kitu cha adui na kuacha katika hali ya nini? Ya upya. Amen. Hili neno ni taa. Kama kuna nguvu za giza nyumbani kwako, leta neno la Mungu, zitaondoka. Leta neno la Mungu, zitaondoka. Leta Biblia, zitaondoka. Mwanangu mmoja alikuwa yuko kule Sirari. Siku moja akiwa amelala akashangaa wachawi wameingia kwenye mji wake na wanarusha mchanga juu ya nyumba. Shika simu anipigie, kumbe hana salio. Sasa na mimi nasema Mungu alifanya vizuri kuondoa salio, kwa sababu matumizi ya neno sio mchungaji. Neno, Biblia inasema neno la Mungu ni taa, sio mchungaji, ni taa. Kwa hiyo kama kuna nguvu za giza nyumbani kwa mtu yeyote, asilete mganga. Mganga sio taa, wala hawezi kuondoa nguvu za giza. Kwa hiyo asilete mganga wala asilete muombaji, alilete neno la Bwana. Hili ndilo taa, ikiingia giza inaondoka, giza lote linaondoka. Alipoona sasa simu haina salio, maana alinipigia ili nimwombee saa 8 usiku, akaanza kuomba, wachawi bado wapo pale pale. Ananishuhudia usini, anasema akashika neno la Mungu akasema, Mungu, ninachukua neno lako ninaliweka juu ya kichwa changu ili niwe salama. Huo ni uoga, yaani ni uoga uliokomaa. Yaani yule binti yangu alikuwa muoga sana, huwa tunamwongeaga wakati mwingine muoga. Kwa hiyo akasema hivi sasa, imani yake akasema, sasa wachawi, toboeni neno la Mungu, mkiliweza kulitoboa basi mtanifikia. Kwa hiyo akajiwekea hivi, anasema toboeni sasa, simeweza kutoboa basi toboeni na neno la Mungu sasa. Sasa mimi nikajiuliza, kwani mpaka wapitie kichwani? Wakipitia hapa je? Hapa mbona hajaweka? Mbona hajaweka huko nyuma? Yeye ameweka hapa. Kwa hiyo anaamini wako hapa juu kwamba wakitoka kwenye bati tu watoboe Biblia, wakiweza wamfikie. Uoga, yani uoga wa hali ya juu. Sasa tunaposema neno la Mungu ni taa, haina maana ulibebe ufanye hivi kwamba haleluya, neno la Mungu ni taa. Hatuliweki neno juu ya kichwa. Biblia inasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Haleluya, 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 haleluya! Ni moyoni. Weka neno moyoni, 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 weka Ya kichwa. Niliwahi kuona imani potofu. Wanaenda kuombea mtu ana mapepo, wanafika pale wanaanza hivi, toka toka toka, yani wanampiga yani mpaka anaugua, wanampa Vivian. Hata yani yale maumivu hata Panadol haiwezi kutoa. Kwa hiyo inabidi wachukue Vivian. Vivian ina mchanganyiko wa dawa mbili. Kwa watu wa taaluma wanaelewa, ina mchanganyiko wa Panadol na Diclopa. Kwa hiyo Diclopa na Panadol ukichanganya ndio unapata kitu kinaitwa nini? Vivian. Ukitumia Panadol maumivu yale hayawezi. Ukitumia Diclopa hayawezi. Kwa hiyo inabidi uchukue Diclopa na Panadol uchanganye, ndipo unapata kitu kinaitwa Vivian. Wamempiga na Biblia. Wanasema tunatoa pepo. Na unajua Biblia ni nzito, na tena walikuwa na zile kubwa, yaani zile kubwa kabisa kama ya nani hapo, kama ya mama mchungaji hapo. Yaani haya makubwa ni mazito. Kwa hiyo wakikushushia hivi na sio moja, watapiga pengine masaa mawili wanakupiga tu na Biblia. Toka toka, wanakupiga tu. Yaani tena ukishtuka kidogo ndio wanakazana, toka toka. Ukishtuka kidogo sasa, kwa sababu ya maumivu wao wanajua ni pepo, anatoka. Kumbe ni maumivu. Tena akosee huyo mtu aseme naumia, basi wanajua kumbe pepo linaumia, kumbe ni maumivu ya shingo. Sasa nikaitwa, nilipoitwa nikafika. Binti yangu mmoja ilikuwa anaitwa Mama Sara, akaniita akasema, mchungaji, ombea huyu mtu. Nikafika, yani watu wamejaa, kulikuwa na wapangaji kama nane hivi kwenye ule mji. Kwa hiyo wamejaa sasa, wamepiga na Biblia mtu wa watu. Sasa kulingana na jinsi ambavyo nina huruma ya kitaaluma, nikamwambia kwanza mumpe dawa kwanza, mumpe dawa apewe dawa kwanza. Akasema mchungaji, yani hata kunywa. Nikasema mimi kwangu hata kunywa, leteni dawa. Wakaleta dawa Panadol. Panadol sasa itabidi tumpe ngapi? Tumpe 4 sasa. Maana yani amevimba, amepigwa na Biblia. Neno halikai juu, neno linakaa wapi? Moyoni. Biblia inasema moyoni mwangu, na Biblia inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, kwa wingi ndani, sio juu, sio ubebe. Sasa kwa wingi, mtu anafikiri kwamba abebe hili aunganishe juu nyingine, aunganishe nyingine, ziwe nyingi hapo. Aisee, usipoelewa haya mambo unaweza ukachanganya. Kwa hiyo alipokunywa zile Panadol 4, nikamwambia sasa weka tu tulie kwanza. Baadaye nikasema hivi, shetani huyu mtu hana shetani. Hana. Kesho uje kanisani. Wala hata sikuhangaika. Nikasema huyu hana shetani, ameshapona. Maana nilikuta yani yule mtu yani mpaka pepo limemhurumia, limeshatoka lenyewe. Maana angepigwa mpaka shingo linavunjika. Imani zingine mbaya kabisa. Kwa hiyo Biblia inaposema ni nyundo haina maana upige, maana wengine sasa wao wanatumia hivyo kwamba Biblia si ni nyundo, ni kama nyundo ivunjayo. Haya, tunampigia. Na tena kabisa mtu anahubiri kabisa, anasema neno la Mungu ni nyundo, kwa hiyo tunapolitumia tunapiga. Kwa hiyo ziko imani za namna hiyo. Kwa hiyo matumizi ya neno la Mungu kama kwenye eneo la moto hapa linaunguza nguvu zote za giza. Kwa kufanyeje? Kwa kutamka. Wewe unatamka kwa jina la Yesu na kuamuru shetani toka. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imesema mtaamuru pepo naye atafanyeje? Atakimbia.
Kwa hiyo hapo utakuwa haujatumia maneno yako, umetumia nini? Neno la Mungu. Sema ameni, ameni, amen. Kwa hiyo neno la Mungu ni taa. Zaburi 119 mstari wa 105. Linaondoa giza na kuleta nuru. Linaondoa nguvu za giza na kuleta nuru. Linaondoa hali ya giza na kuleta nuru. Sisi hatuna giza ndani yetu, ndiyo maana hatuvai hirizi. Ukishaokoka hauvai hirizi, hauendi kwa mganga, hatunywi madawa ya kienyeji. Yani tunalindwa na Mungu kwa njia ya imani. Wala watoto wetu huwezi kukuta na hirizi, wala tumemvalisha chochote, anakuwa hivyo hivyo. Kwa nini hivyo hivyo? Kwa nini? Kwa sababu ana kinga ya neno la Mungu, ana kinga ya neno la Mungu. Sema amina, na neno hili liwe kinga juu ya maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Lakini pia neno la Mungu ni chakula aina nne. Ni chakula aina nne. Ni chakula aina nne. Chakula aina nne. Neno la Mungu ni chakula aina nne. Chakula aina ngapi? Aina nne. Darasa tuko pamoja? Chakula aina nne. Neno la Mungu ni chakula aina nne. Aina ya kwanza, neno la Mungu linaitwa maziwa yasiyogoshiwa. Unaelewa maziwa yaliyogoshiwa? Maana yake ni kwamba unachukua maziwa yale, maziwa unayagandisha, yakisha ganda, yale mafuta ya kwenye maziwa yanaitwaje? Samuri. Sawa? Sasa unataka kutoa hayo mafuta ya samuri, inabidi uyagoshi. Inabidi uyafanyeje? Uyagoshi. Unapoyagoshi yale maziwa kwa muda usiopungua nusu saa mpaka lisali moja, ndipo yale maziwa, mafuta yale yote yanakuwa juu, yanajikusanya, yanakuwa juu, yanatengeneza bonge moja, yanakuwa juu. Alafu haya yaliyobaki, yaliyotoa hayo mafuta, ndio yanaitwa maziwa yaliyogoshiwa. Maana yake wametoa bila virutubisho. Ni sawa na unga wa sembe. Sembe haina virutubisho. Wametoa vitu vikubwa vingapi? Vitatu. Ganda ndiyo muhindi na kiini ndiyo muhindi. Kwa hiyo ukishatoa ganda, umetoa kiini, muhindi wote umeutoa. Hili lililobaki linaitwa kapi. Ila mzungu yeye wa Afrika hapa, wa Tanzania, yeye anaona sembe ndiyo ubora, alilotoa ndilo nini? Makapi anapelekea nguruwe. Kwa hiyo nguruwe anaenda kula vyakula bora, mwanadamu anakula makapi. Kwa hiyo nguruwe ana akili kuliko mwanadamu, maana yeye anakula vizuri kule. Ndiyo maana chakula kizuri ni dona, sio sembe. Sembe inakuwa nzuri kwa sababu moja tu, ikiwa na mchanganyiko wa vyakula vingine, maana huwezi kula sembe siku zote. Amen. Kwa hiyo neno la Mungu ni maziwa yasiyogoshiwa ambayo yana virutubisho vyote. Yaani neno la Mungu linarutubisha kila kitu. Ukitaka watoto warutubishwe, wawe na akili nzuri darasani, tumia neno la Mungu, linarutubisha akili za watoto wako. Unataka kurutubisha maisha yako wewe yawe bora, tumia neno la Mungu, ni maziwa yasiyogoshiwa. Na neno hilo linathibitishwa Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Namba 2, Kwenye hapo chakula, neno ni chakula cha aina nne. Neno la Mungu ni mkate, ni mkate. Mathayo 4:4. Tatu, neno la Mungu ni nyama. Neno la Mungu ni nyama. Waebrania 5:11 hadi 14. Na nne, neno la Mungu ni asali. Zaburi 19:10. Narudia, andika twende, acha kuchoka kuandika. Neno la Mungu ni maziwa yasiyogoshiwa. Petro wa kwanza 2:2. Neno la Mungu ni mkate kwa walio na njaa. Mathayo 4:4. Neno la Mungu ni nyama. Waebrania 5:11 hadi 14. Neno la Mungu ni asali. Zaburi 19 mstari wa 10. Haya ni matumizi ya neno. Lakini pia neno la Mungu ni ngao. Neno la Mungu ni ngao. Hilo ni jina la ngapi kwa wewe unayeandika? Neno la Mungu ni ngao. Waebrania 4:12. Ni nini? Ni ngao. Linazuia mabaya yasikupate. Linazuia mabaya. Yaani tungekuwa hatuna neno la Mungu tusingeishi kwa amani. Kuna watu wanatumaga mambo mabaya kwetu, ila usalama wako ukiwa na neno la Mungu. Mimi nimewahi kulishwa mpaka vyakula vya sumu, ila Mungu aligeuza mabaya yale kuwa mema. Wale watu ndio walikufa wenyewe. Kwa hiyo neno la Mungu ni ngao, linazuia mabaya. Unapoliamini linazuia mabaya, linazuia mabaya, linazuia mabaya, linazuia mabaya, linazuia mabaya, linazuia mabaya, linazuia mabaya kwenye maisha yako, kwenye watoto wako, kwenye ndoa yako, kwenye huduma yako. Linazuia yale mabaya, linayazuia yale mema, linayaleta. Ngao ina kazi mbili. Moja, inakukinga na mabaya yasikupate, ile mishale inayokuja. Kuna watu wanarusha maneno mabaya, kuna watu wanatuma vitu vibaya, kuna watu wanakuendea kwa mganga hata haujaelewa. Unashangaa tu mtu ameenda kwa mganga, anataka haribu maisha yako. Nakwambia, ukiwa na neno la Mungu usiogope, hakuna lolote litakalokupata. Usalama sio mafuta, usalama sio chumvi, usalama sio udongo, usalama sio vitu vingine. Ni neno la Bwana ndilo ngao yetu. Neno ndilo ngao yetu. Neno ndilo ngao yetu. Neno ndilo ngao yetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Neno ni ngao. Lilikuwaje ngao? Daudi anatafutwa na mfalme Sauli kuuawa. Aliuawa? Hapana, hakuuawa. Mfalme Sauli anamwendea, anamkuta Daudi amekaa, anachukua mkuki ili amtupie amchome. Anaporusha ule mkuki, Daudi anahepa, anaondoka, mkuki haumpati mara nne. Neno la Mungu ni nini? Ni ngao yetu. Sema neno la Mungu ni ngao yetu.
Neno la Mungu ni ngao yetu.
Sema kwa jina la Yesu, sema neno la Mungu ni ngao yetu.
Neno la Mungu ngao yetu.
Sema linazuia mishale ya maadui.
Tunazuia maadui.
Lakini pili, kazi ya ngao, ngao inakuweka salama. Kwa hiyo neno la Mungu ni ngao kwa sababu ndilo linalotuweka salama, linatuweka salama, linatuweka salama, linatuweka salama.
Uko salama kama una neno, uko salama kama una neno. Siku utakapoliacha neno, hauko salama, hauko salama, hauko salama, hauko salama. Ukiliacha neno, usalama umeondoka. Ukiliacha neno, usalama umeisha. Ukiliacha neno, hauna usalama. Neno ndio usalama wetu. Haya ni matumizi baadhi ya neno la Mungu. Amen. Ni ngao. Waebrania 3 mstari wa 9. Mwisho, neno la Mungu ni dhahabu, ni dhahabu, ni dhahabu. Maana yake linatajirisha. Utajiri wote upo ndani ya neno la Mungu, haupo ndani ya vitu vingine. Neno la Mungu ni dhahabu. Amen. Zaburi 19:7 hadi 10, naomba tusome hapo. Neno la Mungu ni dhahabu. Tutakomea hapo leo. Somo hili litaendelea. Wewe unayetutazama, endelea kufuatilia mafundisho haya. Hii ni sehemu tu ndogo, tutaendelea kufundisha mambo mengi sana kuhusiana na somo hili. Wewe endelea kufuatilia somo hili. Neno la Mungu ni dhahabu, kutajirisha. Zaburi 19:7 hadi 10. Tumalizie hapo kulingana na muda wangu, niachie kipindi chetu kwa leo. Biblia inasema Zaburi 19 mstari wa 7 hadi wa 10, sheria ya Bwana ni kamilifu. Neno sheria ya Bwana maana yake ni neno la nani? La Bwana. Huburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Maagizo ya Bwana ni ya adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Angalia sasa mstari wa 10. Hizi hukumu za Bwana hizi, hii sheria Bwana anasema ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi, nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Kwa hiyo hapa neno la Mungu ni dhahabu, linatajirisha. Amen. Mambo yaliyobaki tutayaangalia kipindi kijacho. Naomba usimame, muda wangu umeisha. Ni vizuri kwenda na muda.
Dunia hii inatisha, muda nao umesonga, mambo mengi yanatokea, nayo ya kutisha. Magonjwa mengi yamefufuka, nayo hayana tiba, upendo nao umetoweka, ndugu hawapatani. Dunia hii inatisha, muda nao umesonga, mambo mengi yanatokea, nayo ya kutisha. Magonjwa mengi yamefufuka, nayo hayana tiba, upendo nao umetoweka, ndugu hawapatani. Tumaini, ndugu zangu, tulipate wapi tumaini la kweli? Tumaini, ndugu zangu, tulipate Nyakati.